Ni wakati imefika sasa, tunaalika pasta mgeni wetu aje atulishe neno kutoka mbinguni. Karibu sana pasta.
Habari za makambi, habarini za makambi, makambi mtaa wa Ziwani 2025, makambi mtaa wa Ziwani 2025. Tunaendelea kumshukuru Mungu wetu katika mada hizi, habari njema kuhusu pambano kuu. Na leo tukiwa tumebarikiwa katika vipindi vya asubuhi, na sisi ambao tukiwa hapa na wale ambao wanatupata kupitia mitandao hii katika matangazo yanayokwenda mbali, na tunashukuru kwamba wanatega masikio na wanatazama kwa macho yao yale ambayo Mungu anatutendea sote katika mikutano hii kutokea hapa Kanisa la Waadventista wa Sabato Ziwani. Na leo tuna nafasi hii tena tunaposonga mbele, leo tunazidi kuchukua hatua kuingia katika hii habari njema na pambano kuu. Leo tunaenda kuona ukweli huu katika swala zima la namna ambavyo matumizi ya wakati katika pambano kuu na namna wakati unavyohusika na habari njema. Na ndiyo maana somo letu linaeleza wakati katikati ya habari njema na pambano kuu, sehemu ya kwanza. Wakati katikati ya habari njema na pambano kuu. Jana jioni tuliona ya kwamba habari ya udanganyifu wa kidini katika wakati huu wa mwisho wa dunia na hali ya kijamii itakavyokuwa na yote na yale majanga ya asili yatakayoendelea, na mwisho tukaona yale yaliyotokea yataendelea kutokea na yatazidi kuongezeka. Halafu tukaona sio dalili ya mwisho wa dunia, ila ni dalili za nyakati, signs of the times, sio sign of the end of the world. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hivyo ni vibao tu vinavyotoa ishara, lakini sio ishara ya mwisho wa dunia. Tulikuwa tunaangalia lile swali la tatu ambalo wanafunzi walimuuliza Yesu. Yesu akalijibu, akalifanya kuwa la kwanza. Na hivyo tukaangalia wanafunzi waliuliza katika umoja, singular, dalili sio za, ni dalili ya. Na hivyo Yesu akaiweka hiyo dalili katika ile aya ya 14, ni habari njema ya ufalme itakayohubiriwa ulimwenguni kote na kuwa ushuhuda. Hapo ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hiyo mwisho wa dunia hauletwi na vita hii inayopiganwa sehemu mbalimbali, wala hatupaswi kuwa na hofu juu ya inakuja vita ya tatu ya dunia. Hatuhitaji kuwekeza akili zetu kule kabisa. Wala watu wakituambia hii dunia inaenda kumalizwa na vita, ni uongo mtupu, ni uongo kabisa. Wala hatupaswi kutishwa kwamba magonjwa yataharibu na wanadamu watapuputika na kufa kwa sababu ya magonjwa, ni uongo. Wala wakituambia matetemeko yataua wanadamu wafutike, ni uongo pia. Yaani hakuna tukio lolote la janga la asili litakalomaliza wakazi wa dunia, wala hakuna ugonjwa utakaomaliza wakazi wa dunia, wala hakuna vita itakayomaliza wakazi wa dunia. Na Biblia inaeleza kitakachofikisha dunia mwisho ni habari njema ya ufalme. Kwa hiyo hivyo vibao ni inaeleza tu mambo yatakavyoenda, vinatueleza tumebakiwaje na nini. Sasa inabaki kufahamu juu ya jambo hili. Pengine mtu anapiga mahesabu anaona tumekaribia kiasi gani. Watu wengi wanatafuta sana kujua ni wakati gani hasa. Wakati gani hasa. Ni tatizo la Wakristo na ni tatizo la watu wengi duniani ambao tunatamani kupata muda hasa, muda ambao hasa Mungu anatamani tuweze kufahamu. Kwa hiyo tunaona wakati katikati ya habari njema na pambano kuu. Hivi muda ukoje pale? Hivi karibuni baadhi ya watu wanaendelea kuhubiri ya kwamba Yesu anakuja 2027, na wengine wanasema asipokuja 27 anakuja 2031. Na wanajaribu kuelezea katika muktadha wa Biblia, wakieleza ya kwamba kabla ya gharika karibu miaka 2000, Yesu anazaliwa baada ya gharika miaka 2000, na tangu Yesu amekufa amepaa tuko kwenye 2000 na kitu. Kwa hiyo wanapofika pale wanasema miaka 6000 imekwisha kufika. Na hivyo wanapoiangalia ile Ufunuo sura ile ya 20 inayozungumzia milenia ambayo ni miaka 1000. Kwa hiyo watu wanaona miaka 6000 imeenda na tunaingia ile mwaka wa 7000 ambao ni mwanzo wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo wanasema karibu Yesu anakuja. Lakini kwa nini wanakuja na miaka 2027 ama 2031? Wanapokokotoa wanafanya calculations ile ambayo tunasema biblical chronology ya wakati. Kwa hiyo wao mahesabu wanaona yanaenda 27 ama yanaenda 31, na wana sababu zake. Unajua, kama kuna kitu ambacho itakuwa ni swala ambalo Ibilisi analipenda sana ni pale watu wanapoweka muda wa kwamba Yesu anakuja lini. Na ndio maana leo usikize vizuri zaidi, lakini pia na kesho, kwa sababu katikati ya habari njema na pambano kuu kuna time element, kuna swala la wakati. Na vile Mungu alivyozungumzia juu ya wakati, anataka tuweze kufahamu ukweli wa jambo hilo. Na ndio maana mojawapo ya sababu Yesu akafanya lile swali la tatu akalifanya kuwa la kwanza, ili sasa ifanye lile la kwanza liwe swali la pili, ambayo ili swali la pili ndilo lina time element, kwa sababu swali wanauliza hayo mambo yatakuwa lini. Greek word inaitwa pote, ambayo inamaanisha lini kwa maana ya time. Walitaka hawa wajue ni lini. Na kabla hatujaendelea, tusikilize sala. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kujibu swali la wakati. Utujalie kufahamu ukweli huu katika sehemu hii ya kwanza ya somo hili, katika jina la Yesu, amina. Lini mambo hayo yatakuwa lini? Lilikuwa swali la kwanza la wanafunzi. Yesu akalifanya liwe la pili, la tatu akalifanya la kwanza, la kwanza analifanya kuwa la pili, la pili Analifanya kuwa la tatu, ambapo tutakuja kuangalia jioni. Kwa hiyo sikiliza vizuri, kwa nini hilo la pili ndio limekuwa la mwisho. Lina umuhimu mkubwa mno, na tutakuja kuangalia kwa nini Yesu alifanya vile. Wakati wanafunzi wanauliza tuambie mambo haya yatakuwa lini, yalikuwa ni anguko la Yerusalemu, kubomolewa kwa hekalu na mji wa Yerusalemu, ambako ndipo alisema hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Kwa hivyo walikuwa wanataka kujua muda hasa, exact time, ni lini hiyo itatokea. Kwa hiyo ndio waliuliza lini, when, pote, lini hicho kitatokea. Yesu ametumia aya ya 15, aya ya 16, aya ya 17, aya ya 18, aya ya 19 na aya ya 20. Aya hizi sita peke yake ndizo alizotumia kujibu swali waliouliza la kwanza. Na ninaomba msikize vizuri, kwa sababu kwa watu kutofahamu hizi aya zinahusu tukio gani, mara nyingi tunaponukuu tunataka tuyaweke katika matumizi ya wakati wako na wakati wangu. Lakini Yesu ametumia aya sita kutoa majibu ya swali la kwanza, akilijibu kama swali la pili. Sasa fungua Biblia yako, soma ile aya ya 15. Soma Mathayo 24 aya ya 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Mtakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lililonenwa na nabii Daniel
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
na liko patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hiyo lile swali lini, Yesu anasema mtakapoona chukizo la uharibifu. Yaani Yesu hajatoa muda. Nisikilize. Badala anasema mtakapoona chukizo la uharibifu. Na unajua lugha Kiswahili wamesema utakapoona, lakini Kiingereza napo wanasema hivyo hivyo. Lakini neno lenye maana ya kuona kwa maana ya lugha ya Kiyunani hasa sio hilo alilotamka Yesu. Kuna ukiona moja kwa moja neno kuona, unajua linahusisha kuona kwa maana ya macho. Lakini hili neno linalotumika hapa linamaanisha kuona kwa maana ya kuelewa, kufahamu. Ndio maana kwenye mabano akasema asomaye na afahamu. Ndio unaona hiyo aya wakaweka kwenye mabano, anayesoma na afahamu. Kwa sababu ile neno inaitwa eido. Eido ni tofauti na blepo ambayo ni kitenzi cha to see. Lakini eido ina maana to know. Haizungumzii habari ya macho, inazungumzia habari ya mind, understanding, to know, not just to see, but to know, to understand. Anasema mtakapoelewa about the angalia kitu ambacho Yesu anazungumza, anawaleta kwenye jambo la ajabu sana. Anawaambia chukizo la uharibifu, the abomination of desolation. Na hii anayozungumza pale hasemi tu, anasema lililonenwa na Daniel. Kwa hiyo anataka kujua kuna machukizo ya uharibifu yapo, lakini hili ni lililonenwa na nani? Na Daniel. Kwa hiyo ina maana ili uweze kuelewa lazima urudi kwa Daniel. Na unajua Daniel amelitaja katika awamu kubwa tatu, lakini kwa sababu ya sehemu ya kwanza ya somo sitazizungumza zote tatu. Ameitaja kwenye Danieli 9 aya ya 27 mara ya kwanza kabisa Daniel. Akaja akataja mara ya pili katika Danieli sura ya 11 aya ya 31. Hiyo ni mara ya pili anataja. Mara ya tatu akaitaja katika Danieli sura ya 12 na ile aya ya 11. Na hii zote amezitaja mara moja katika ile njozi ya tatu kando ya mto Ulai, ambao ndio kuna wale wanyama. Sikiliza vizuri, kondoo na beberu. Kwa hiyo kando ya mto Ulai ndipo anataja hiyo habari za hiyo chukizo la uharibifu, na anaitaja vile ikiwa kwenye muktadha wa ile majuma 70 ya Danieli sura ya 9 kuanzia aya 24 mpaka 27. Kwa hiyo anamalizia aya 27, chukizo la uharibifu. Na hiyo ni ndani ya ile unabii wa siku 2300 wa Danieli 8 aya 13 na 14. Kwa hiyo iko hii chukizo la uharibifu liko ndani ya muktadha huo wa majuma 70, ambao majuma 70 yako katika sehemu ya siku 2300 patakatifu panatakaswa. Hiyo ni one vision, ambayo ni vision ni sura ile ya 8, na hii sura ya 9 ni tafsiri, interpretation ya sehemu ya unabii wa siku 2300. Kwa hiyo mara ya pili na mara ya tatu ni ile vision ya 4 ambayo ndio vision ya mwisho ya kitabu cha Daniel, ambayo ni kuanzia sura ya 10 ambayo ndio utangulizi, sura ya 11 ndio vision yenyewe, alafu sura ya 12 ina expound, inatanua hiyo vision ya sura ya 11. Kwa hiyo sura ya 10, 11 na 12, hiyo ndio njozi ya mwisho ya kitabu cha Daniel. Kwa hiyo hapo ametaja mara mbili. Ameitaja kwenye Danieli 11 mstari wa 31, akataja tena sura ya 12 mstari wa 11. The same, lakini different time na context yake. Kwa hiyo Yesu anasema lililonenwa na Danieli sasa ni lipi? Ni Danieli 9:27 au ni Danieli 11 aya 31 au ni 12 aya ya 11? Sasa kwa nini tusichukulie 12:11? Kwa sababu 12:11 ni wakati wa mwisho, time of the end. Kwa sababu ukianzia Danieli sura ya 11 ile aya ya 40 mpaka 45, na wakati wa mwisho, the northern king and the southern king, unaona wanatajwa pale na mageuzi yanafanyika mpaka sura ya 11 Mikaeli atasimama. Kwa hiyo ukianzia sura hiyo ya 11 aya ya 40 mpaka Danieli sura ya 11 ni ndani ya muktadha wa wakati wa mwisho. Hayo ndio maana hatuwezi kuitumia hiyo Danieli 11 aya 12 aya 11 kwa sababu iko ndani ya muktadha wa wakati wa mwisho. Lakini hatuwezi kutumia pia Danieli 11 na ile aya ya 31 kwa sababu iko ndani ya kipindi cha wakati wa, ila tunasema ni wakati wa tunasema ni kuinuka kwa utawala wa kidini ya Rumi ya kale kwa awamu ya kwanza, ambao tunasema ni Dark Ages, zama za giza, wakati ambapo kanisa la Rumi chini ya askofu mkuu wa Rumi Papa walipoingiza kwenye utawala wa serikali pamoja na dini, ambao ulianza mwaka ule wa 538 mpaka 1798 kabla ya wakati wa mwisho kuanza. Kwa hiyo hatuwezi kuizungumza ile kwa sababu iko ndani ya muktadha wa kuinuka kwa upapa awamu ya kwanza wa Danieli sura ya 11 na ile aya ya 31. Kwa nini hatuwezi kuichukua? Kwa sababu ni wakati tofauti. Kumbuka Yesu anapozungumza nao wanafunzi, swali lao linahusu anguko la Yerusalemu pamoja na hekalu lake. Na hivyo halikuwapo wakati huu wa zama za giza, ilikuwa tayari imeshaanguka. Kwa hiyo inabidi turudi kwenye Danieli sura ya 9 aya ya 27. Je, inafiti? Je, inakubaliana na hilo? Jibu ni ndio. Nenda Luka sura ya 21. Luka sura ya 21, angalia Luka anavyoiandika hiyo, ili inayotusaidia kuona alikuwa anajibu kuzungukwa kwa hekalu, kuzungukwa Yerusalemu. Alikuwa anamaanisha nini? Luka 21 aya 20 hadi 22. Hebu soma pale.
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Umezungukwa na majeshi, ndipo mjue uharibifu wake umefanyaje.
Umekaribia.
Mtakapoona mji wa wapi? Wa Yerusalemu umezungukwa na nini?
Yerusalemu. Majeshi.
Na majeshi, ndipo mjue uharibifu umefanyaje.
Umekaribia.
Sikiliza maelezo yanayofuata mpaka aya 22.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani,
Walioko Uyahudi wakimbilie mlimani,
na walio katikati yake wakimbilie nje,
walio katikati wakimbie nje,
na walio katika mashamba wasiuingie.
walioko mashambani wasirudi ndani ya mji.
Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo,
Hizo ni siku za Patilizo.
Ili yatimizwe yote yaliyoandikwa.
Yaani according to the prophecy, lazima yatokee. Sasa burudi Mathayo 24 ili uone alipokuwa Yesu anasema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Language ya Mathayo limesimama patakatifu. Language ya Luka wamezunguka majeshi mji wa Yerusalemu. Hebu nenda Mathayo sura ya 24, ingia mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Hebu soma pale.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Wakimbilie mlimani.
Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Asishuke kuchukua vitu ndani ya nyumba yake. Usitoke shambani ukarudi kuchukua vitu vyako ndani ya mji.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Umeingia aya ngapi?
19.
Unaona shida yako?
Ndio.
Mimi nilisema mpaka aya ya 18. Ninajua ya 19 inazungumzia habari ya wanyonyeshao na wenye mimba. Na halafu inazungumzia pia ukienda mbele mpaka aya ya 20 inazungumzia habari ya siku na halafu na the weather, hali ya hewa. Kwa hiyo ngoja tu kidogo, tutakuja kusoma lakini sio sasa hivi. Subiri tu kidogo. Kwa hivyo Luka anatusaidia kujua ni kuzingirwa kivita na majeshi yaliyochukua silaha na ni kuhusu Yerusalemu. Kwa hiyo usipojua, unajua ni kwa nini one gospel but four gospel writers. Nisikilize vizuri. Kwa nini injili ni moja lakini waandishi ni wanne? Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Ndio maana mtu yeyote akipata shida kuelewa hapa anatakiwa asome ndani ya maneno hayo hayo mwandishi mwingine alivyoandika. Kwa sababu kila mmoja, kuna huyu alikuwa anaandikia Wayahudi, kwa mfano kama Mathayo. Marko anaandikia watu wote, lakini ukiandikia Luka anamwandikia Theophilus. Na ndio maana unaona hiyo ni volume 1, volume 2 ni ile Acts of the Apostles, volume 2. Lakini ukienda kwa Yohana, yeye approach yake anaandika juu ya uungu wa Kristo kuanzia aya ya kwanza mpaka mwisho. Ndio maana unaona hao wengine wanazungumzia habari za Mungu, Yesu alifanya ishara hivi na alifanya na nini miujiza. Yohana yeye azungumzie miujiza, anatumia ishara tofauti kabisa. Wale wengine wanamtaja Yesu akifundisha, hawa wengine Yohana anamtaja Kristo akishughulika na doctrine katika swala zima, katika swala hili. Kwa hivyo ndio maana ni vizuri ufahamu, anapoandikia Wayahudi hahitaji kutafsiri. Unaona tu anaandika, lakini ana connect unabii kama ilivyo neno nabii Isaya. Utaona Mathayo kila akiandika kama ilivyoandikwa, kwa sababu anawaandikia wenye kitabu wanaojua Biblia. Lakini ukienda kwa Marko hayuko namna ile, anaandikia watu wengine kabisa ambao sio Wayahudi, na wao wanapaswa wajue Yesu kama mtendaji wa miujiza na ishara anayofikia watu, lakini pia aliye na huruma na aliye tayari kufanya immediately. Kwa unaona maneno ya mara moja, immediately, immediately ya Yesu akifanya. Lakini unaona kwenye Luka yeye anaandika tofauti kabisa na namna anavyoandika na fani yake ya utabibu, udaktari, unaona anavyo explain mambo yake pia tofauti. Kwa nini inakuwa vile? Kwa sababu ya wale wanaoandikiwa lazima walikuwa mwandishi ana background ya understanding yao. Kwa hiyo lazima awaandikie. Kwa hiyo kuna wakati huyu anasema ni uwanda, unasema huyu paka, anasema ni mlima. Unasema huyu anaondoka kwenda, alafu huyu anaandika kama vile anarudi. Kwa hiyo ndio watu wanasema, hii Biblia mbona inajichanganya? Ni kwa sababu unataka usome katika